Wa West TV.
Na uhali gani mtazamaji wa West TV unatufuatilia popote pale ulipo, siku nyingine ya burudani katika uwanja wa Jamhuri Dodoma, ambapo wenyeji Dodoma Jiji watakuwa wakiwakaribisha Simba Sports Club. Na hapa nakwenda kujuza kile kikosi cha klabu ya Simba ambacho kinatazamiwa kuanza katika mchezo siku hii ya leo pale makao makuu ya Tanzania Dodoma. Na kabla sija kufikisha huko, nikukumbushe tu michezo mitatu ya mwisho ambayo Simba amecheza na matokeo yake yalikuwaje. Alicheza dhidi ya Tabora United katika uwanja wa Azam Complex akapata ushindi wa goli 2-0, goli la Sadio Kanouté pamoja na Edwin Balua. Lakini baada ya hapo akacheza dhidi ya Azam FC katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam na kufanikiwa kupata matokeo ya goli 3-0, goli la Sadio Kanouté, Ngoma pamoja na David Kameta Duchu. Lakini mchezo wa tatu alicheza kule kanda ya Ziwa Bukoba dhidi ya Kagera Sukari na mchezo ulimalizika kwa sare ya goli 1-1, goli pekee la Simba likifungwa na bwana mdogo Ladaki Chasambi. Na huo ndio mwendelezo wa matokeo katika michezo mitatu iliyopita ya Simba Sports Club chini ya kocha Juma Ramadhani Mgunda baada ya kuachiwa timu na kocha mkuu Abdelhak Benchikha. Na kuelekea sasa katika mchezo huo, tunakwenda kuangazia kile kikosi ambacho kinatazamiwa kuanza katika mchezo siku hii ya leo. Huku kuelekea mchezo huo, kocha Juma Ramadhani Mgunda amesema wachezaji wake muhimu wote wamesharejea katika kikosi, ambapo Saido Ntibazonkiza, Clatous Chota Chama pamoja na Saido Ntibazonkiza, Clatous Chota Chama pamoja na Fabrice Ngoma wamesharejea, huku wachezaji kama kina Kibu Dennis wakiendelea kukosekana katika kikosi kutokana na mambo mawili matatu kutokuwa sawa ndani ya kikosi hicho. Na kile kikosi ambacho kinaweza kikaanza siku hii ya leo, golini kama kawaida Ayub Lankled ataendelea kusalia katika milingoti mitatu, lakini mabeki wa pembeni Patrick Israel Mwenda pamoja na Mohamed Hussein Shabalala, lakini mabeki wa kati tunaweza kuwa na Chebalon pamoja na Kennedy Wilson Juma. Lakini wale viungo pale mbele katika mfumo wa 4-3-3 atakuwepo Sadio Kanouté, Mzamiru Yassin pamoja na Ngoma mara tu baada ya kurejea kutoka majeraha. Lakini wale watatu wa mwisho katika eneo la ushambuliaji tazamiwe kumuona Fred Michael, Clatous Chota Chama pamoja na Ladaki Chasambi. Hicho ndicho kikosi ambacho tunafikiri kinaweza kaanza katika mchezo siku hii ya leo, Simba dhidi ya Dodoma Jiji. Kwa kikosi hicho, tupe maoni yako katika sehemu ya comment. Usisahau kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa na subscribe ili wa kwanza kupata habari zetu mbalimbali punde tutakapokuwa tukizichapisha.